Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Joseph Gwajima, Mheshimiwa mudiri wa Madarisi Shamsia Al-Allama Sheikh Muhammad Khatib Kigoda, Yusuf Hussein Subki, Mheshimiwa mashekhe wote mliohudhuria, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nitilie nguvu lile la harambee ile ya kutunza, maana ile ya ukuta tumeizuilia kwanza. Sasa kazi hii ya usomeshaji ni kazi ngumu sana, ni kazi nzito sana, inahitaji support ya hali ya juu sana kwa walimu wale ambao wanafundisha. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, ile secular education ambayo inasomeshwa na wale walimu wale wana kila kitu. Ya lal ajab, hakuna jambo ambalo linashangaza kama hilo. Ndio maana leo nimefurahi sana baada ya kumwona mheshimiwa mbunge hapa, na hapa hapa nilimwambia hapa kabla, hakuna jambo kubwa lilofanya wewe kama leo kuhudhuria katika eneo kama hili na kukabidhi ile eneo, na kukabidhi ile eneo linahitaji kusaidiwa. Asante, asante. Yaani mahali pakubwa sana. Ndio maana nikasema mheshimiwa, nimefurahi sana kuja kwako. Sheikh Yusuf amekuletea mwaliko na umekuja kututia nguvu sana. Mwenyezi Mungu atakujalia, atakupa kheri zote. Na mheshimiwa huyu mimi namjua muda mrefu, sio kwamba namjua sasa hivi hapa, kije mkatoka sababu kamuona pale pale. Aka namuona muda mrefu namjua huyu. Mpaka nyumbani kwangu kafika. Mpaka nyumbani kwangu kafika. Si mbunge mpaka amekuwa mbunge. Kwa hiyo tunaye mtu mzuri, mtu mwema ambaye ukimwambia kitu anaweza kufanya. Huyu si Muislamu, ni mheshimiwa mbunge, lakini askofu huyu ana vitu, ni askofu huyu. Na sisi Waislamu tuna mashirikiano mazuri na wasiokuwa. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Hii mheshimiwa ni aya maalum. Sheikh Yusuf atakwambia iko wapi, na mimi nakuficha kusudi uje peke yako, akikueleza umpige mzigo, ambayo inajenga mahusiano baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, nawatakia kheri Waislamu wote na wale watu wote waliokuja sisi kutuunga mkono katika hadhara hii tukufu ya kutukuza ilmu ya Mungu, kutukuza kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.